Mzee Mwiliwa nimekuona, Mama Mwiliwa nimekuona, Lupakisio Mwaijumba nimeona unavyolikunguta gitaa na mwenzako. Mungu awabariki. Napenda niitambulishe kwaya yangu ya Kinyerezi, wasimame. Mnasemaje kwa ajili ya kwaya? Endeleeni kusimama. Tunaye mwenyekiti wa kwaya na mke wake Mzee Machage, punga mkono popote mlipo. Njoni hapa kidogo, hebu njoni mwa hapa. Mwenyekiti wetu wa kwaya Mzee Machage na mkewe waliopiga kambi na wanakwaya wameacha shughuli zao nyingi tu kuja na kwaya. Bwana awasifiwe. Basi huyu ni mwenyekiti wetu na mkewe, na mkewe akasema, sio mwanakwaya, akasema namsindikiza mme wangu. Pungeni mikono. Mungu awabariki sana. Basi hawa ni wanakwaya toka Kinyerezi, toka kanisa la Kinyerezi, ambao wanafanya vizuri katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi. Ni waimbaji wa kimataifa na wanatuwakilisha vizuri, na Mungu aendelee kuwabariki jioni ya leo mtakapoanza safari ya kurudi nyumbani. Mkifika waambie waniombee. Asante sana. Juma hili tulikuwa na masomo endayo yasemayo, Bwana nipe roho ya Paulo, kielelezo cha familia. Siku ya kwanza tulijifunza Paulo ni nani. Siku ya pili tukajifunza Paulo akiwa Efeso. Tukajifunza Paulo akiwa Athens kule Ugiriki mpaka akapelekwa Areopago. Tukajifunza Paulo na Sila wakiwa gerezani. Tukajifunza Paulo alipokutana na wana wa Skewa ambao walijaribu kuombea pepo kwa jina la Paulo, wakatandikwa na kuvuliwa nguo wakakimbia uchi. Tukajifunza Paulo na Bar Yesu yule mchawi waliposhindana na Bar Yesu mchawi akawa kipofu. Tukajifunza tunashinda tena zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Tukajifunza vaeni silaha zote za ushindi. Tukajifunza Paulo akiwa Melita. Tukajifunza Paulo alipovunjikiwa na meli. Na sasa leo tunaendelea sehemu ya mwisho ya hubiri letu. Baba Mungu, shuka ongee nasi katika jina Yesu Kristo, amen. Kwa wanaoandika, unaweza kuandika nguvu ibadilishayo maisha katika roho ya Paulo. Sasa Paulo yupo gerezani Rumi. Fungua pamoja nami kitabu cha Filemon. Kitabu cha Filemon. Paulo ameandika zaidi ya barua 13, lakini barua moja tu iliyoenda kwa mtu mmoja, kaipeleka kwa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Filemoni, aliyekuwa kule Kolosai. Fungua kitabu cha Filemon 1 fungu la kwanza, tutasoma mpaka fungu lile la 23. Filemoni 1 fungu la kwanza mpaka la 23. Filemoni 1. Filemoni iko mbele ya Tito, nyuma ya Waebrania. Mbele ya Tito, nyuma ya Waebrania. Nitasoma katika jina lake Yesu Kristo. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo na aliye ndugu yetu, na kwa Filemoni mpendwa wetu mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililoko katika nyumba yako. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Fungu la 8. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza nikupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa hakufaa sana wewe na mimi pia, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nilitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. 14. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. 15. Maana labda ndio sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa kwangu mimi sana na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. 17. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Na kama amekudhulumu ama unamdai kitu, ukiandike hicho juu yangu.
Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa, sikuambii kwamba nakuia hata nafsi yako. Naam ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana, uniburudishe moyo wangu katika Kristo. 21. Kwa kuwa nakuamini kutii kwako, ndio maana nimekuandikia nikijua ya kuwa utafanya zaidi hayo nisemayo. Na pamoja nayo uniwekee tayari mahala pangu pa kukaa, maana nataraji ya kwamba kwa maombi yenu mtajiliwa kunipata. 23. Epafra aliyefungwa pamoja nami katika Kristo Yesu akusalimu, na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendao kazi pamoja nami. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho yenu. Amen. Funga Biblia yako, funga Biblia yako. Hatutasoma tena, funga Biblia yako. Ubaki unanisikiliza, funga Biblia yako. Baba Mungu, shuka tena utufundishe kwa jina Yesu Kristo. Amen. Paulo yupo Kolosai. Paulo katika safari yake ya utume ya kwanza alienda Kolosai ambao leo ni Uturuki. Akahubiri. Alipohubiri, kati ya waongofu wa kwanza 111 alikuwepo bwana anayeitwa Filemon. Filemoni alipoongoka, kwa sababu alikuwa tajiri sana, akatoa nyumba yake iwe kanisa. Hivyo hawa washiriki 110 na wakawa wakisali pale kwenye nyumba ya Filemon. Na Paulo akamchagua Epafra kuwa kiongozi wa kanisa, lakini Epafra akamchagua Filemon kuwa mzee wa kanisa. Na Paulo alipoenda Rumi akawekwa gerezani. Ilikuwaje mfungwa aruhusiwe kuandika barua? Ilikuwaje mfungwa kanisa yake? Kwa sababu ya heshima ya Paulo kwa kile kilichotokea baada ya gereza kutikiswa kwa nguvu za miujiza, Nero aliamua kumweka Paulo kwenye gereza maalum. Na hilo gereza lilikuwa karibu na ikulu ya Nero. Hilo gereza lilikuwa Rumi ambayo leo ni Italy. Hili gereza lilikuwa na vyumba, lilikuwa na vitanda na wanafunzi wa Paulo. Huku kuna mtu anaongea sana ananivuruga. Na wanafunzi wa Paulo na wanafunzi ni bro kumbe. Na nisamee bro. Wachungaji tunachanganywa kuko na maagizo anatoa. Na wanafunzi wa Paulo walikuwa wanaruhusiwa kwenda kuchukua maagizo na kupeleka. Kwa alimpa special care Paulo. Na ndio maana barua ya Waefeso, ya Wakorinto, ya Warumi, ya Kolosai vinaandikwa kutokea gerezani. Kipindi hiki Paulo akiwa gerezani alikuwa na ulinzi wa askari wapatao, makomando wapatao 450 waliotawanyika katika milango mbalimbali. Sasa basi, kiongozi wa Rumi yote alikuwa anaitwa Mfalme Katili Nero. Huyu Nero ndio aliyechinja mitume yote, hadi Paulo alimchinja. Huyu ndio aliyechinja kina Petro, huyu ndio kina Tomaso. Huyu Nero alikuwa ni mkono wa chuma. Nero alikuwa akitawala Ulaya yote, Asia yote, mpaka anafika Sudani. Tungechelewa kidogo, Nero angeitawala mpaka Tanganyika, na ndiye mtawala aliyetawala robo tatu ya dunia. Sasa basi, Nero akiwa kiongozi kamweka Paulo gerezani na Epafra kawekwa gerezani. Kilichotokea, Nero kwa nini awe na utawala wenye nguvu? Ni kwa sababu alitegemea sana matajiri wachache waliokuwa wakifanya biashara ya watumwa. Na miongoni mwa matajiri aliokuwa anawategemea kufanya biashara na wanatoa kodi kubwa, tajiri miongoni mwao alikuwepo Filemoni, ambaye aliongolewa kule Kolosai na akatoa nyumba yake ili kanisa lisalie kwake. Huyu Filemoni aliandikiwa barua. Lakini kazi ya Filemoni na matajiri wachache katika ule utawala wa Nero ilikuwa ni kazi gani? Kwa bahati mbaya sana, Nero alitegemea matajiri waliokuwa wakifanya biashara ya kununua na kuuza watu, yani watu waliokuwa wakifanya biashara ya watumwa. Hivyo basi, hapa nyumbani kwa Filemoni aliyetoa nyumba yake ili kanisa lisali, Palikuwa na watumwa pia hapo nyumbani, na miongoni mwa watumwa alikuwepo mtumwa anayeitwa Onesimo. Wakati Paulo akihubiri kule Filemon, akihubiri kule Kolosai, Onesimo alikuwa bado hajanunuliwa kama mtumwa. Na Paulo alipokuwa huku gerezani, huku nyuma Onesimo akanunuliwa kama mtumwa. Kwa mpaka hapa Paulo na Onesimo hawafahamiani. Mtumwa aliponunuliwa kipindi cha Nero, sheria ziliwalinda wanaomiliki watumwa, kwa sababu chanzo cha pesa kipindi cha Nero ilikuwa ni hao matajiri wanaofanya biashara za watumwa. Mwandishi James Freeman anaelezea mtumwa alikuwa anafungwa kwa niaba ya bosi wake. Ikitokea bwana anayekuwa na watumwa akiua, anaweza akateua mtumwa yoyote akafungwa. Mtumwa alikuwa anachomwa moto hadharani akifanya hata kosa moja la kumgomea bosi wake, anawekwa kwenye tanuri, anachomwa. Na huyu Filemoni aliyekuwa na kanisa, mzee wa kanisa, alikuwa akiyafanya hayo. Mtumwa alikuwa anaweza kutupwa kwenye bwawa la maji, viboko na mamba wakamtafuna. Mwaka 1982 wataalamu wa historia walikwenda pale Kolosai wakifanya kitu kwa kitaalamu kinaitwa archaeologist work. Wakachimba kuangalia kwenye jengo ambalo Filemoni alikuwa akiweka kanisa na akiwatunza hawa watumwa. Wale watu wakagundua mafuvu zaidi ya 300 chini ya ardhi, na wakaona misingi iliyojengwa. Hivyo wakaandika ya kwamba kumbe waliokuwa natunza watumwa zamani walikuwa na mabwawa na walikuwa wakitupa watumwa wanaofanya ukorofi. Na hili bwawa linaonyesha Filemoni mzee wa kanisa alikuwa akiua watumwa wanaomkosea. Walipochimba upande wa mashariki kulia mwa nyumba ya Filemoni, wakagundua tena vigingi vitatu vya misalaba. Hivyo wakakonkludi kwamba Filemoni alikuwa pia akiangika msalabani watumwa wake wanaokosea. Watumwa walipofanya makosa walipelekwa katika soko, uwanja kama ule wa Sokoine, wakakatwa viganja na miguu mbele ya watumwa wengine ili wasisumbue nao. Kwa kulikuwa na adhabu za public. Na wakifanya kosa kubwa kidogo, mtumwa anapelekwa kwenye uwanja kama ule wa Sokoine, anakatwa mguu wa kulia, anakatwa kwa msumeno mguu wa kushoto, anakatwa kiuno, anakatwa utumbo, anakata roho. Watumwa wengine wakiona na yeye akijiona. Na huyu bwana ashtakiwi, maana sheria inasema alindwe. Na kama hiyo haitoshi, walikuwa na mabwao, walikuwa na mashimo ambayo yalikuwa na wanyama wakali. Walishindisha njaa wanyama, watumwa wakatumbukizwa ndani ya yale mashimo, simba na dubu wakawatafuna watumwa. Kuwa mtumwa nyakati zile ilikuwa ni jambo baya, na ukimkosea tena bwana wako anakuchuna ngozi ukiwa hai, anakuacha ukiwa hai, ngozi yako yote kaichuna, unaumia na kufa kwa maumivu mbele ya wengine. Kwa mtumwa alikuwa hana haki yoyote. Sasa Filemoni alikuwa akiyafanya hayo, na yeye ni mzee wa kanisa. Na ndio maana ukisoma Kolosai 4 fungu la kwanza, Paulo anaandika barua kwenda Kolosai, anasema enyi mabwana, wapeni haki na adili watumwa wenu kama ambavyo Bwana Mungu anawapa ninyi haki. Kwa sababu Paulo naye aliona kulikuwa na mambo ya ajabu sana kwa watumwa, watu wakifanya mambo mabaya kwa watumwa. Sasa hapa tunaye Filemoni mzee wa kanisa, na anao watumwa zaidi ya 3,000 katika nyumba yake. Mtumwa hakuruhusiwa kusali kanisa moja na bwana wake. Mtumwa alihesabika ni mnyama. Na ukisoma SDA Bible Commentary anasema siku moja mtumwa anayeitwa Onesimo aliyenunuliwa na huyu mzee wa kanisa Filemoni alifanya kosa. Alikwenda kwenye chungu cha kutunzia pesa akaiba pesa. Na ninapenda niwaambie hela gani zilizokuwa zinatumika wakati huu. Kulikuwa na Liptoni na ilikuwa ni pesa, kulikuwa na shekeli, kulikuwa na gera.
Palikuwa na hela za namna mbalimbali, rupia na kadhalika. Huyo Onesimo akaenda kwenye chungu cha pesa, yeye ni mtumwa na haruhusiwi kwenda kununua, akaiba Lipton karibia 35. Ni sawa sawa tu na 60-70 elfu ya Kitanzania. Onesimo alipoiba ile pesa akaificha. Usiku mke wa Filemoni aliyekuwa anaitwa Afia alipokwenda kuhesabu pesa, maana watumwa walikuwa kwenye migodi, kwenye mashamba, kwenye ng'ombe, wakifanya kazi za kuzalisha. Alipokwenda kwenye kuangalia mahesabu yake, akagundua Lipton 35 zimeibwa. Hivyo basi, hii ilikuwa saa 7, saa 5 usiku. Kengele ikapigwa, watumwa wote 3,000 wakaja, na kanisa wa Kristo ambao sio watumwa walioko nyumbani mwa Filemoni nao wakaja, na Filemoni akatangaza, pesa yangu imeibiwa, tutaanza kumkagua mtumwa mmoja baada ya mwingine, tujue nani aliyeiba pesa. Walipofanya uchunguzi, la haula, mtumwa mmoja akakutwa na ile pesa, na huyu mtumwa anaitwa Onesimo. Walipomkuta na hii pesa, adhabu zake ni aidha achomwe moto, atumbukizwe kwenye maji, aangikwe msalabani, akatwe kiungo kimoja kimoja afe, akatwe tu viungo achiwe, achunwe, au afanyiwe jambo baya lolote ikiwepo kulawitiwa. Lakini adhabu hizi zilikuwa zinafanyika kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 8. Hivyo basi Filemoni akaruhusu watumwa wote akiwepo Onesimo waende kulala, na saa 12 asubuhi atawaamsha watumwa wote ili aanze kutekeleza adhabu ya kumwadhibu Onesimo. Hivyo Onesimo alipoenda kulala alijua kesho nitauawa. Alipokwenda kulala alijua kesho sipo duniani. Na mtumwa alipitishwa njia kiasi kwamba asijue wapi alikotokea. Niko hapa mbele yenu kama mwalimu mbobezi wa somo la historia kitaaluma. Nilikuwa naangalia habari ya slave trade. Misafara ilikuwa inaanzia Kigoma ikichukua watumwa toka Rwanda na Burundi, na ile misafara ikawa inapita Kigoma ikaja mpaka Tabora, Tabora ikaja mpaka Singida, Singida ikaja mpaka Dodoma, Dodoma ikaja mpaka Dumila, Dumila ikakatiza barabara ya Turiani ikaenda mpaka Turiani, ikaacha barabara ya kwenda Kibati na Kilindi, ikakatiza Andeni, Andeni ikatokea Mkata, Mkata wakala winga kama wanakuja Chalinze, wakatokea Msata, Msata kwa mguu wakaja mpaka Bagamoyo, Bagamoyo wakapakizwa kwenye meli mpaka Zanzibar. Wazungu na Waarabu walikuwa wanatusubiria Zanzibar. Hiyo ndio misafara ilivyokuwa. Watumwa walikuwa hawathaminiki, walikuwa wakiuawa. Na sasa Onesimo hawezi kutoroka, ataenda wapi? Kwao hakujui. Hivyo basi akawa akisubiri kifo chake. Wanataalamu wa Biblia, hasa mwandishi wa kitabu cha The Lock, The Lord and the Rabbi, ukurasa ule wa 5, chapter ya 5 ukurasa wa 207, anasema Onesimo akaamka saa 8 za usiku, akanyata akatoka katikati ya behewa chumba walicholazwa na kupangwa watumwa. Chumba kimoja kilikuwa kilala, kilijengwa kulala watumwa 80, lakini walikuwa kilala watumwa 400. Onesimo akanyanyuka, maana kesho ni kifo. Aliponyanyuka kimya kimya, Onesimo akatoka nje kwa kunyata. Akafanikiwa kwenye mida ya saa 9 usiku kutoka nje, maana masaa mawili yajayo atauawa. Sasa Onesimo anataka kutoroka, atorokee wapi? Mwandishi wa The Manners and Custom of the Bible anaitwa James Freeman, mwenye matoleo 4, nami nakusomea toleo la 2024 lililotoka Januari, anasema Onesimo na watumwa wote walikuwa na alama kiasi kwamba ukitoroka utakamatwa tu. Alama namba 1, mnyororo mkononi, mkono wa kushoto Umefungwa na kufuli usioweza kufungua, ukitoroka utakamatwa. Alama ya pili, moto uliwashwa, muhuri ukawekwa kwenye moto, chuma kikawekwa kwenye moto, wakampiga nacho kwenye paji la uso mtumwa, kuweka alama ya milele, na mgongoni na kwenye paja. Hivyo hizi alama Onesimo akitoroka atakamatwa tu. Alama nyingine, alitobolewa bila ganzi mtumwa yoyote kwenye pua, ikawekwa lingi, na hii lingi iliandikwa mtumwa ametoroka. Yaani maana yake siku akitoroka ukimuona na lile lingi, mtumwa ametoroka, muue. Na katika shingo alikuwa na bangili iliyoingizwa kwenye ngozi iliyoandikwa mtumwa wa Filemoni ametoroka. Yaani waliamini siku ukitoroka unatoroka na hiyo alama usiweza kuiondoa, ili watu wakiukamata wakuue. Onesimo alitobolewa sikio kama Masai, likashushwa bila ganzi, maana watumwa ndio ilikuwa alama yao. Mtumwa alikuwa akinyolewa kipara. Mtumwa alikuwa hasa, watumwa hawa wa Filemoni walikuwa ni kifua wazi, hawavai suruali, anavaa tu kaptula fupi inayoishia kwenye mapaja ili ule muhuri uonekane. Mtumwa hakuruhusiwa kuvaa viatu. Hivyo Onesimo ametoroka, lakini ana mnyororo mkononi, ana muhuri kwenye paji la uso, ana muhuri mgongoni, ana muhuri kwenye paja, ana muhuri bangili kwenye pua, ana bangili eleni, ana bangili kwenye shingo. Vyote vimeandikwa mtumwa akitoroka wa Filemoni muue. Hivyo atakapotoroka Onesimo, akikamatwa na mtu yoyote, lazima auawe. Ndipo waandishi wa habari, waandishi wa vitabu vya kizuoni wanasema kama Onesimo angeelekea upande wa kushoto katika huu mji wa Kolosai, huku kuna mji mkubwa, kisha unakutana bahari ya Mediterania, kuna wavuvi, ingeleta shida. Hivyo Onesimo huenda alitoroka kupitia safu za milima ya Hyporisi ambayo inaambamba mpaka Rumi. Wakati huo kutoka Rumi ambapo ni Italy mpaka Kolosai ni kilomita 1800 kwa njia za sasa, lakini kama zingetumika njia alizotumia Onesimo ni kilomita 2111. Hivyo Onesimo akatoroka mpaka mlimani. Alipofika mlimani kumeanza kukucha, akalala usingizi. Maana kuna watu wana shughuli milimani. Ana alama zote zinazoonyesha mtu yote, hata mtoto mdogo akimuona arudishe taarifa aseme. Onesimo ilipofika saa 12 akalala. Sasa watu wa Mungu, watu wa Mungu, hebu nyosha mikono juu. Watu wa Mungu, tumuache sasa rafiki yetu Onesimo wapi? Mlimani. Turudi nyumbani wanapoamshwa watumwa, na sasa anataka kuuawa. Narudia tena, tumuache Onesimo wapi? Tutamrudia baadaye. Tunarudi wapi sasa hivi? Nyumbani. Tunarudi nyumbani. Sasa Onesimo, tumekuacha kwa muda mlimani, endelea kulala kwenye mawe, sisi turudi nyumbani. Hapa nyumbani asubuhi kengele ikapigwa. Ilipopigwa kengele, watumwa wakaja. Ndipo Filemoni akasema, nimeamua Onesimo nimchome moto. Watumwa wakashangilia na washiriki wakashangilia. Akasema, hey, Onesimo njoo. Dakika ya kwanza Onesimo hajaja. Watu 3000 ni wengi. Dakika ya pili Onesimo hajaja. Jamani, angalia kulia kushoto, hakuna. Jamani, angalieni, hayupo. Baadaye ikaonekana Onesimo ametoroka. Ayayaya, ametoroka. Hey, sasa ninaagiza rasmi watumwa wote na maaskari wangu walio 35 na waumini wote, nendeni mkamtafute Onesimo, mumlete hapa au mniambie amekufa. Hivyo watumwa 3000, kanisa la watu 200, askari 35, waandishi wa habari wakatawanyika mtaani kumtafuta Onesimo. Walipotoka nje kwenda kumtafuta Onesimo, hakuna aliyefikiria kwenda milimani, maana anayetoroka atatorokea huku. Maana wote wakaanza kwenda town Mwanjelwa, wakaenda Sokomatola. Kumbe Onesimo amekatiza yuko Kawetere. Wao wanaelekea Mbalizi, wanaendea Songwe. Mungu aliwafunga ufahamu ili Onesimo asikamatwe. Asubuhi ya leo maadui zako wote wakafungwe ufahamu, wewe unalindwa na Yesu. This is a gospel. Hii ni injili inayookoa. Wakaenda town, wakamtafuta, Wakamtafuta. Ilipofika jioni, wakarudi nyumbani, wakamwambia Filemoni, hatujampata Onesimo. Ndipo Filemoni akaandika barua rasmi kumpa askari wake aliyekuwa ana jina la ajabu kidogo, aliyekuwa anaitwa Antipas wa Antipas. Akamuita yule askari wake aliyekuwa anaitwa Antipas wa Antipas, akamuita akamwandikia barua. Ninainukuu barua kama nilivyoisoma na nilivyoiona. Akamwambia, Antipas wa Antipas, wewe ni askari wangu mkuu, ninakuandikia barua uende ukamtafute mtumwa wangu Onesimo. Chukua kikosi cha askari wengine 35, msirudi Kolosai bila kumpata mtumwa wangu Onesimo. Ukirudi bila Onesimo nitawaua ninyi. Kwa nendeni, aidha mumuue au mumfanye kitu chochote. Mkimkamata Onesimo mumpeleke gerezani. Namba 2, mumlawiti. Namba 3, mumtese au mumuue mpaka moyo wangu mimi Filemoni. Kumbuka ile agizo anatoa mzee wa kanisa wa Kolosai, mpaka moyo wangu mimi utakaporidhika. Huyu Onesimo ni mrefu, ana miaka 35, ni mweusi. Sasa nikajiuliza, Kolosai ni weupe, Onesimo alikuwa mweusi. Nikaenda katika vitabu, kwa nini awe mweusi? Kwa sababu Filemoni alikuwa anatawala mpaka Sudani, na Wajita wengi tumetokea Sudani. Onesimo alikuwa Mjita au Mnyakyusa, na ndio maana barua inasema mweusi mrefu. Hivyo alikuwa ni mtumwa toka Afrika, na akasema ukimpata mfanye chochote mpaka moyo wangu utakaporidhika. Antipas akaaga mke wake, Antipas akaaga ndugu zake, wakaondoka na wale askari. Nao badala ya kwenda milimani wakaenda wapi? Mwanjelwa, Mbalizi, Uyole. Haleluya! Wakaenda wanamtafuta Onesimo, wakaanza kumtafuta Onesimo, wakaelekea katika hayo maeneo. Na alipokuwa anaelekea, ilipofika usiku, Onesimo akaendelea kukimbia. Anakimbia akienda asipojua, yani anakimbia ili mradi. Alikula nini? Waandishi wanasema matunda madogo madogo na majani majani. Onesimo anakimbia, anakwenda, ikifika asubuhi analala. Kumbuka Onesimo analala wapi? Umlima ulikuwa una mawe yaliyochongoka, umlima ulikuwa una miba. Onesimo alikuwa pekupeku. Onesimo hakuwa na shati. Onesimo hakuwa na viatu. Mwandishi mmoja anaelezea na kusema miguu ya Onesimo haikupata mtu wa kuiosha, ilikuwa imekatwakatwa na miba. Mgongo wake ulikuwa umekatwakatwa na mawe. Mwili wake wote haukuwa na hali nzuri, baridi yote ni yake, yuko peke yake Onesimo. Usiku ukifika analala, asubuhi analala, usiku anakimbia, huku anatafutwa, anakimbia. Na ndipo siku moja baada ya kukimbia kwa siku takribani 140 akiwa peke yake, akajikuta ametokea Rumi ambayo ni Itali. Sasa hapa Rumi ndipo kikosi kikuu cha FFU kipo, ndipo kikosi makao makuu ya JWTZ hapa, ndipo makao makuu ya polisi hapa, ndipo makao makuu ya gereza, hata Paulo kafungwa hapo, na ikulu ya Rais Nero iko hapo hapo, na vyombo vyote vya habari vilitangaza Onesimo anatafutwa kwa sababu Filemoni alikuwa mtu mkubwa sana. Kwa alipokimbilia Onesimo akajikuta anatokea Rumi. Aheri moto. Sawa sana yule mwizi ambaye alikimbilia polisi. Unadhani ni nyumba ya mtu, kumbe polisi. Unajipeleka. Onesimo akajikuta katokea Rumi. Lakini ukisoma Biblia yako kwa makini, Paulo anaandika, Epafra aliyefungwa pamoja nami awasalimu, Luka, Dema, Marko na Aristarko watendao kazi pamoja nami. Manake Paulo alipokamatwa kupelekwa gerezani, Nje alibaki Luka, Dema, Aristarko wakiendelea kutwanga Injili. Na Onesimo alipofika pale Rumi akakutana na bango kubwa, karibuni kwenye mkutano wa Injili, mhubiri mkuu ni Dema, afya na kiasi Dr. Luka, Aristarko, kaya na familia. Fungu kuu la mkutano, mtumwa akai nyumbani, ila mwana anakaa nyumbani. Lakini Bwana akikuweka huru utakuwa huru kweli. Haleluya! Nilikuwa makambi sehemu fulani, kwaya ikaimba wimbo wa kunikaribisha huduma kuu, wakaimba wimbo wa wafu. Yaani unashindwa kuelewa kwamba leo mhubiri ahubiri somo la wafu. Yaani lazima kwaya ijue mhubiri anahubiri. Wakaimba wafu wanaenda wapi? Nikasema zima, njoo kwaya nyingine imbe wimbo wa matumaini. Yaani lazima title ya mhubiri iendane na mkutano wako. Angalia, mtumwa akae nyumbani, bali mwana ukae nyumbani. Lakini Bwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Unataka nikwambie wimbo? Wimbo mkuu wa mkutano ulikuwa nilipotoka kabisa sasa narudi. Alipoona Onesimo, alipoona ile title ikamvutia, akaenda kwenye mkutano. Alipoenda kwenye mkutano, sasa Luka, Dema, Marko, Aristarko walikuwepo na Filemoni, wanalifahamu hilo kanisa. Walipomtazama Onesimo, mtumwa wa Filemoni, mtumwa wa Filemoni, hiyo kila kitu mtumwa wa Filemoni, na hawa ni marafiki washikaji wa karibu na Filemoni. Lakini kwenye swala la mtumwa kufanya kosa huwa hawana urafiki. Hawa jamaa walipomuona Onesimo wakamficha kwenye chumba cha wainjilisti. Wainjilisti wakati wote wana huruma, wakamkata kata ile minyororo. Lakini walivyokata alama ya hapa, alama ya mgongoni, sikio, mdomo, pua kutobolewa, hawawezi kuviondoa. Hivyo wakahubiri Injili. Walipohubiri Injili, walipotoa wito wa ubatizo, Onesimo akawa miongoni mwa watu waliojitoa kubatizwa. Onesimo akabatizwa, akampa Yesu maisha yake, akaamua kuwa mtumwa wa Bwana. Hata kama Onesimo hata kama Antipas atanikamata, ananikamata nikiwa na Yesu. Na Onesimo akajiunga kwenye timu ya wainjilisti. Unajua pale Kinyerezi tulikuwa na mkutano wa homecoming. Tulikuwa na makamu mwenyekiti wa General Conference. Sasa timu yangu ya wainjilisti ikiwa inaenda mtaani, wengine wako hapa, akienda mtaani wakakutana na binti mmoja. Yule binti ambaye alikuwa anaishi maisha mabaya, walipoongea naye akakubali kuongoka. Yule binti kesho yake kabla hata hatujambatiza, akajiunga na timu ya wainjilisti kwenda nyumba kwa nyumba. Kumbuka tunambatiza Sabato, naye kaanza Alhamisi kaenda nyumba kwa nyumba, Ijumaa nyumba kwa nyumba. Kwa siku tunayombatiza naye anabatiza alio waongoa. Nataka nikwambie nini? Onesimo akaingia kwenye timu ya uinjilisti. Alipoingia katika zunguka zunguka, Antipas Salpon wa Elias, huyu askari katili. Antipas manake mla nyama za watu, Salponi mlawiti na mbakaji, wa Elias asiye na huruma na mtumwa kwa Kiyunani. Akatokea, jina lenyewe lilitisha. Antipas alikuwa na urefu wa futi 12. Onesimo alikuwa na urefu wa futi 6, kama mtu mfupi ninayemuona amekaa hapa. Antipas alikuwa na kiganja kikubwa, Onesimo alikuwa mdogo. Antipas alikuwa na kilo 180, Onesimo alikuwa na kilo 90. Kwa Antipas alisifika akitandika kibao kimoja, mtumwa anayemkamata huyo mtumwa lazima afe. Sasa Hamadi kufumba na kufumbua, la haula, Antipas Salponi wa Elias na kikosi chake cha askari 35 wakaenda mpaka eneo la mkutano. Wamemtafuta sasa miezi 7, wakamkamata Onesimo. Saa 6:29. Nifunge niendelee.
Wangapi wanasema funga? Tunaanza na funga, funga. Wanaosema endelea. Aha, amen. Lazima utafute ridhaa kwanza. Antipas akamkamata Onesimo. Alipomkamata Onesimo akamnyanyua juu, lakini hakumwachia, maana angemwachia angedondoka, angekufa. Antipas akiwa amemkamata Onesimo, malaika akamwambia, sikiliza Antipas, huyo sio mtumwa, huyo ameongoka, huyo ni mtumwa wa Kristo, usifanye kitu Antipas. Antipas akapigwa na kutetemeka, akaanza kutetemeka akiwa amemshika Onesimo, anatetemeka, akamtua kimya kimya, akamtua, afu akaanza kumwambia, sasa bwana mdogo, yani umenitesa, yani nimekutafuta sana, yani umenitesa sana, yani kwani uliiba yani. Antipas akawa mpole. Jambo gani linalosababisha Antipas awe mpole? Maana huyu aliyemshika sasa ana Yesu, sio mtumwa. Sio asubuhi ya leo, hata kama magonjwa yakija ya kukuta una Yesu, kifo kikija kikukute na Yesu, ndoa ikipalanganyika ikukute una Yesu. Ndoa itakapopalanganyika, ikiwa hauna Yesu, utajinyonga, utaua watoto. Hata kama utaudhiwa na mumeo na mkeo na watoto, mimi nina Yesu, nimejificha kwenye mwamba, mwamba ulio imara. Hatari sana Antipas akukamate ukiwa hauna Yesu. Mchana leo napendekeza, akija shetani kwa namna yote akukute una roho ya Paulo. Baada ya Antipas kumshusha chini, Luka, Dema, Aristarko akaja. Bwana habari, hey. Vipi bwana, huyu aliiba nampeleka, unataka kumfanya nini? Antipas, Salpon, Walias akasema, kwa sababu nimepatwa na huruma tu ghafla, nimepatwa na huruma ghafla, ni bora ili nirudi nipokelewe, ionekane nimemweka huyu mtu gerezani. Maana mzee alisema nisipomkamata nisirudi nyumbani, na mimi ni mwezi wa 7 nimemisi mke wangu, kwa hiyo mniruhusu tu nimweke gerezani. Sasa unampeleka gereza gani? Nampeleka gereza la Rwanda la wafungwa, pale ndipo waizi wanapoishi. Hivyo basi Antipas, Salpon, Walias akaanza safari na Onesimo, huku anapiga tu story, sema mambo za siku bana, nimeokoka bana, vipi? Antipas hayukogo hivyo. Antipas kwa sababu Onesimo sasa na Yesu ana utisho. Pokea utisho aliopata Musa alipopanda mlimani akang'aa, watu wakamjificha, watu wakakimbia, adui zako wakakimbia. Pokea utisho kwa jina la Yesu. Ukiwa na Yesu haui wewe. Wakaenda mpaka gerezani. Walipofika gerezani, mkuu wa gereza ambaye alikuwa akiitwa Jamatas, katili sana huyu. Huyu alipokuwa akikamata watumwa, kwanza anawakata kichwa, anatoa macho, anachemsha na kunywa supu. Lakini alipomuona Onesimo, na habari zilikuwa zimeenea kwamba huyu ni mtumwa wa Filemoni, na Filemoni alikuwa tajiri. Huyu mkuu wa gereza alipoambiwa na Antipas, nimemkamata Onesimo namleta gerezani ili mimi nirudi Kolosai, mkuu wa gereza akakaa akasema, afu nimesikia kuna mkutano unaendelea. Antipas akasema, na huyu si amebatizwa huko? Amebatizwa, anamwamini Yesu huyu. Mkuu wa gereza akapiga meza pa pa, akasema, yani hapa bora mwizi, bora mbakaji, tunaweza tukamsamehe. Anayemwamini Yesu ni adui namba 1. Kwa huyu tunalo gereza la watangaza Yesu rasmi, ndio mpeleke huko, mpeleke kwenye hilo gereza. Na humo gerezani yupo nani? Paulo. Haleluya. Napenda kitabu chake kilichotoka mbinguni, barua, ujumbe wa umo, sura ya Yesu nao na kalata wayo zake Akasema mpeleke, kuna gereza la kale kajamaa kafupi, mpeleke huko. Basi hawa jamaa alizani wanamkomoa, kumbe anaenda kukutana na Paulo. Unapopitia changamoto zinapokuwa kali zaidi, msaada wako umekaribia. Zinapokaza zaidi, msaada wako umekaribia. Yanapokuwa magumu zaidi, msaada wako umekaribia. Yanapokuwa magumu zaidi, msaada wako umekaribia. Sara alipokata tamaa, ndipo akampata Isaka. Raheli alipokata tamaa, ndipo akampata Yusufu. Samsoni, Manoa alipokata tamaa, ndipo Samsoni anazaliwa. Ana alipochekwa sana, ndipo Samueli akazaliwa. Elizabeth alipokata tamaa, ndipo Yohana Mbatizaji, sauti ya mtu aliye nyikani, akabatizwa. Matasa wote ndani ya Biblia walizaa mahero of faith, mashujaa wa imani. Mateso yao yalipokaza, ndipo akazaa watu ambao leo ni watu wakubwa katika Biblia. Mambo yako yanapokaza, kuna mambo mapya yanazaliwa. Mchana leo Bwana azalishe mambo mapya katika maisha yako, akarabati familia, akarabati uchumi wako, akarabati hali yako ya kiroho, mambo mapya yakazaliwe. Mlango ukafunguliwa gerezani, kuchi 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 kuchi, pu! Akawekwa chumba chake Onesimo. Lakini huyu askari mwenye kielele hajui hata historia, akasema muweke pamoja chumba kimoja na Paulo ili wahubiriane vizuri, washenzi hawa. Anadhani anawakomoa, kumbe anakaribisha msaada kwa Onesimo. Mlango ukafunguliwa, Onesimo akatupwa pu. Alipotupwa, mliokuwepo Jumapili, Paulo alikuwa na kichwa kikubwa sana, tena chenye kisogo na mapembe mawili kichwani. Alafu alikuwa na macho makubwa, alikuwa na meno yametoka nje ambayo yamekaa kimgogoro gogoro, alikuwa na kibiongo, alikuwa na matege, alikuwa ni mfupi. Onesimo hajawahi kuonana na Paulo. Alipotupwa mule akajua ye, aka ndio kauaji sasa. Bwana pokea roho yangu, sasa hapa nimekwisha. Paulo akanyanyua macho, akawa akimtazama kwenye paji la uso Onesimo. Maana akasoma Onesimo mtumwa wa Filemoni. Na huyu Filemoni ni mzee wa kanisa. Kwenye kanisa alianzisha nani? Paulo, aliyetoa nyumba yake, mbatizo wa kwanza wa Kolosai. Paulo akawa akiangalia kwa sababu anajua mambo ya utumwa. Onesimo mtumwa wa Filemoni. Wakati Onesimo anaangaliwa hapa, yeye akawa anaangalia chini, anajua nimekwisha. Paulo dakika 5 anamwangalia usoni. Wakati Paulo akimwangalia usoni, kichwani mwake alikuwa anapanga, nitamtoeje huyu umu gerezani na kumrudisha kule kwa Filemoni, asihesabike kama mtumwa bali awe kama mtoto wa Filemoni. Akawa anawaza. Onesimo anajua nakufa. Paulo anatafuta wokovu kwa Onesimo kupitia msalaba wa Yesu juu. Tukimwangalia Yesu tunadhani hatuoni, anatafuta njia yako ya kutokea. Tukiangalia juu kwa njia ya maombi tunadhani ndoa yetu imesambaratika, anatafuta namna ya kukuokoa. Tukimwangalia juu tunadhani biashara zetu zimekwisha, anatafuta namna ya kukunyanyua. Tukiangalia juu tunadhani ya kwamba hali yetu ya kiroho haiwezi kutengamaa, yeye anatuangalia namna ya kutuokoa. Tumnyanyue nyoka wa shaba, naye Yesu atatunyanyua kwa jina la Yesu kupitia msalaba wake mtakatifu. Paulo akamwambia, Bwana, hii kesi yako ni rahisi. Akamfundisha, akamfundisha, akamfundisha. Baadaye Onesimo akaruhusiwa kutoka. Aliporuhusiwa kutoka, Onesimo aende wapi? Bado ana zile alama, hawezi kwenda popote. Kilichofanyika, Onesimo akaomba ombi maalum, akae na Paulo gerezani maisha yake yote, maana zile alama bado zipo. Akaenda gerezani. Paulo akamwambia Onesimo, mbona umerudi? Akasema sina pa kwenda, nitauawa, maana zile alama bado zipo. Ndipo Paulo akamwambia, sikiliza nikwambie, ninakuandikia barua. Na katika barua 13 za Paulo ni moja tu imeenda kwa mtu.
ambaye ni Filemoni. Akasema, ninakuandikia barua kwenda kwa Filemoni ili ukifika asikuue, akupokee kama mtoto wake. Na ndio asili ya kitabu hiki cha Filemoni. Ndipo Paulo akachukua karatasi na kalamu akaandika barua kwenda kwa Filemoni. Na alipomkabidhi hiyo barua akamwambia, askari yoyote akikukamata, askari yoyote akikukamata, wewe mwambie umetumwa na Paulo. Askari yoyote akikusumbua, mwambie umetumwa kwa bilionea namba 1, umetoka kwa mtume Paulo. Hivyo Onesimo akatoka akiwa ameshika ile barua yenye nguvu iletayo mabadiliko, akawa ameishika. Na kitendo cha kushika ile barua, yeye mwenyewe Onesimo akabadilika, akatoka nje. Polisi wakimsimamisha, anasema soma barua hii, inatoka wapi? Kwa Paulo kwenda kwa bilionea namba 1 wa Kolosai. Onesimo anasema unaniruhusu niende au la? Mzee nenda. Paulo sio wa kawaida na huyo unayemwendea sio wa kawaida. Nenda. Kwa hii barua angeipoteza njiani, angeuawa. Hii ndio iliyokuwa inamwambia shika uende salama. Onesimo akifika sehemu, anaingia hoteli, anaagiza sato, juice, mboga za majani, kula vizuri. Watu wa jikoni mnanisikiliza, andaeni chakula hicho. Kula vizuri. Huenda anajipigia debe hapo. Kula vizuri, sato. Andaa chakula. Akila wanamwambia ela, anasema soma barua hiyo. Soma barua hiyo. Kupitia nguvu ya msalaba mtavuka salama. Vikwazo vyenu vyote vinaenda kuondoka kwa nguvu ya msalaba. Na mnaenda kushinda ushindi usio wa kawaida kwa nguvu ya msalaba. Onesimo alikwenda Rumi akiwa hana nguo, anatoka akiwa hana nguo. Alikwenda akiwa pekupeku, anatoka na viatu. Alikwenda akiwa hana nywele, anatoka na nywele. Alienda akiwa hajaokoka, anaondoka akiwa kabatizwa, akapokea Roho Mtakatifu. Alikwenda akiwa anakimbia, sasa anarudi akiwa anatembea. Alikwenda akiwa anajificha, sasa hajifichi. Hayo ndio mabadiliko ambayo Yesu anaenda kuwafanyia asubuhi ya leo. Tumeingia kwenye ile geti hapa tukiwa nyonge, maskini, vipofu, hali ya kiroho ikiwa chini. Tumeingia ndani ya ile geti ndoa zetu zikiwa zimesambaratika. Tumeingia ndani ya ile geti mikopo ikiwa imetuandama. Tumeingia ndani ya ile geti tukiwa na maumivu na magonjwa. Tumeingia katika ile geti tukiwa hatuna matumaini, kwa sababu tumepata nguvu ibadilishayo maisha. Tutakapotoka hatutakuwa wa kawaida. Na tunamwambia shetani, jinsi tulivyokuja sio tutakavyorudi. Akae sawa sawa, akae sawa sawa. Onesimo alipoenda na kukaribia Kolosai, kumbuka wale wa Kolosai na Filemoni hawana taarifa yoyote. Hawa watumwa walikuwa nje kwenye mashamba wanajadiliana. Unafikiri stori zao zilikuwa zipi? Bana, mwenzetu ameshawini maisha, ametoroka, hajakamatwa, amewini Hamadi. Wakamuona Onesimo anarudi, watumwa wale wakakonyezana. Bana, huyu mwenzetu si ndio Onesimo yule? Mbona alishawini katoroka? Anakuja tena hapa ili anyongwe. La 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 la. Huyu jamaa yukoje huyu? Watumwa wakaanza kujilaumu. Oya mwanangu sepa, msalabani pale. Kimbia, mikono itakatwa, kimbia. Onesimo anaendelea kwenda. Sasa basi shauri zake. Unajua Onesimo alikuwa na Yesu. Hawa watumwa hawana Yesu. Mwenye Yesu anavyotazama mambo anatazama kwa namna tofauti, na asiye na Yesu anatazama tofauti. Ukiwa na Yesu watu hawatakuelewa, hawataelewa biashara zako, hawataelewa mambo yako, kiwango chako cha msamaha hawatakielewa, maana wewe utazami kama wao. Asiye na Yesu akikusumbua asikutoe kwenye reli. Wewe mwenye Yesu endelea kusonga mbele. Ndipo mtumwa mmoja akaenda kwa Filemoni akamwambia, baba, baba. Akaenda kwanza kwa mke wa Filemoni, mama, Onesimo tumemuona anakuja. Mama, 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 mama. Kina mama, kina mama.
Yule mama akasema, mshenzi huyu katutesa sana. Akakimbia kwa mume wake, akamwambia, baba, nimemwona Onesimo anakuja, anakuja. Filemoni akaagiza timekeeper agonge kengele, watu wakakusanyika nyumbani. Kwa mara ya kwanza watumwa nao wakaingia nyumbani. Filemoni mwandishi wa The Lord anasema, The Rabbi anasema, Filemoni akaamua huyu namchinjia hapa hapa kanisani. Akachukua mkuki, akachukua jambia kubwa, akachukua panga. Onesimo alipoingia nyumbani akatandikwa mtama mmoja chini, akakanyagwa miguu na kwenye kifua. Ndipo Filemoni akanyanyua panga, akanyanyua mkuki, anataka kumuua Onesimo. Unafikiri washiriki walikuwa wanafanyeje? Wanakwaya walikuwa wanaimba, Filemoni ua, ua, usiogope ua, sisi wanakwaya hatuogopi kuona maiti ua. Na mashemasi je? Filemoni ua, ua, usiogope ua, sisi mashemasi hatuogopi kuosha damu ua. Akiwa amenyanyua kisu anataka kumchoma Onesimo, akasema, Filemon, Filemon, usiniue. Mkononi ninayo barua toka kwa baba yako wa kiroho Paulo, ameniambia uisome wewe, mkeo, askari na kwa kanisa zima. Ukisoma hautaniua, usiniue tafadhali. Alikuwa na confidence, akiwa chini anaongea kwa confidence, maana na Yesu. Inawezekana magonjwa yamekulaza chini, inawezekana hali yako ya kiroho imekulaza chini, inawezekana maisha yako yamekulaza chini, maumivu yako yamekulaza chini, biashara yako imekulaza chini. Ingali ukali chini na una Yesu, jiamini, anytime utanyanyuka, wakati wote utanyanyuka. Binti ambaye hujapata mchumba, usikate tamaa. Ndoa iliyosambaratika, umelala chini, jiamini, wakati wowote utanyanyuka, maadamu mkononi una nguvu ibadilishayo maisha. Ndipo Filemon akasema, hebu leta hiyo barua. Akampa. Wananchi wakaanza, bwana, siku hizi kuna forgery, mihuri, mwandiko wa Paulo. Kwa hiyo hiyo barua kwanza, huyu kinyangarakata akutane wapi na baba yetu tunayempenda Paulo? Bwana ua, unatuchelewesha. Filemoni akasema, jamani, ninapoangalia huu mwandiko ni wa baba kweli? Hapana mzee foje, jamani huu mwandiko huu ni wa Paulo kweli. Wakamwambia basi soma tusikie alichokiandika. Akawaambia nisome nisisome? Wakasema soma. Na mimi ninauliza, nisome barua hii nisisome? Nisome nisisome? Ilikuwa saa 7 kasoro 13 kama sasa hivi, alipoambiwa isome isisome, wakawa wametulia kama mlivyotulia. Hawakuwa na hasira, walikuwa tayari kusubiri barua isomwe. Na wauliza tena, nisome nisisome? Sasa ngoja nikusomee. Wewe usifungue Biblia yako, tulia. Tulia, waendelea kunisikiliza, tulia. Tulisome hii barua tumalize ubiri. Hebu sasa tuisikilize barua hii inayosomwa Onesimo akiwa chini na tayari hapo anatakiwa uawe. Sasa nisikilize kwa makini, barua inasomwa. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu. Angalia hilo li introduction tu kwanza. Angalia li utangulizi hilo. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. Check ile introduction hilo. Wewe ukiwa Filemoni unaua mpaka hapo. Nguvu ibadilishayo maisha inaambukiza. Ilitoka kwa Paulo ikaingia kwa Filemoni, na sasa imetoka kwa Paulo imeshamgusa nani? Filemoni. Kwa Filemoni mtendakazi pamoja nasi. Washiriki, mke wa Filemoni akasema, amekutaja wewe tu, kwa hiyo mimi nipe panga niue. Akasema mke wangu subiri, barua inaendelea. Na kwa afya shemeji yangu. Nguvu ibadilishayo maisha imeenda na kwa mke wa jamaa, pap, ikamshika.
Antipas Sarpon Welias akasema sawa, mmetajwa ninyi wawili, mimi ninaua, mimi naua. Barua akasema sikiliza, inaendelea, na kwa Arkipo askari mwenzetu. Nguvu ikatoka ikaenda kwa askari, naye akanywea. Washiriki na wanakwaya wakaanza kusema ua, tuachie sisi tuue. Filemoni akasema barua inaendelea, na kwa kanisa lote lililoko katika nyumba yako. Barua imetaja makundi mangapi? Yote. Filemoni, mke wa Filemoni, maaskari, kanisa. Mpaka hapo Paulo ameweka balance. Wote wamepigwa na shock. Adui zako, adui zako, adui zako, wanaokusemea mabaya, wanaokufikiria mabaya, wanaotamani uharibikiwe, wanaokuloga, wakapigwe shock na nguvu ya msalaba. Kazini, kwenye biashara zako, wakapigwe shock na nguvu ya msalaba. Katika msalaba tunashinda, tena zaidi ya kushinda, katika yeye aliyetupenda. Barua inaendelea. Barua inaendelea. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Baba Mungu. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikumbuka katika maombi yangu. Kumbuka jamaa yuko gerezani. Nikisikia habari za upendo wako, angalia anavyoweza kumpamba kwanza. Nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu kilicho kwema kwetu na katika Kristo. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, na kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe, ndugu yangu. 8. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo. Nikimaliza hili fungu piga kelele useme amina. Na kusihi kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu, na kusihi. Hapa nitahitaji amina kwa anayeelewa. Na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yani Onesimo. Haleluya! Anamwambia hivi, sikiliza Filemoni, nilipokuwa Kolosai nilikuzaa wewe ukawa mtoto wangu wa kwanza kiroho. Huku gerezani nimemzaa mtoto mwingine anaitwa Onesimo. Hakuna kaka anayeua mdogo wake. Huyu naye nimemzaa gerezani, na wewe nilikuzaa Kolosai. Ninakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa nikiwa vifungoni, yani Onesimo. Hakuna mtu anayeua mdogo wake. Barua inaendelea. Ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa anakufaa sana wewe na mimi pia. Biblia ni tamu. Wangapi wanasema Biblia ni tamu? Bwana atupe roho ya Paulo. Siku ya kwanza niliwaambia yule jamaa alikuwa ni bingwa kuandika kuliko kuongea. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, kivipi? Sasa leo sikiliza, ona nguvu ya maandishi ya Paulo ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa hakufaa. Kumbe alianza kutokufaa ili sasa afai. Uchumi wako ulikuwa ufai, lakini leo ukafai. Ndoa yako ilikuwa haifai, lakini leo ikafai. Mambo yako yalikuwa hayafai, lakini leo yakafai. Hali yako ya kiroho ilikuwa haifai, bali leo ikafai. Zakayo alikuwa hafai, baadaye akafaa. Paulo alikuwa hafai, baadaye akafaa. Yakobo alikuwa hafai, baadaye akafaa. Kila unachokipitia kimekugaragaza chini, katika jina la Yesu leo kikafae tena, ukapewe faida maradufu. Onesimo alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana wewe na mimi pia. Anaendelea kusema, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nilitaka kae kwangu gerezani, Anitumikie badala yako ya Filemoni. Kumbuka Filemoni, tuliongea nikiwa gerezani, utakuja kunihudumia. Kwa huyu Onesimo nitaka akae kwangu anitumikie gerezani kwa vifungo vya Injili, lakini sikutaka akae gerezani kwa neno lolote isipokuwa kwa ushauri wako. Angalia mtego aliyemwekea hapa. Maana yake usipompokea, mlete gerezani anitumikie, usimuue, isipokuwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Fungu la 15. Maana labda ndio sababu alitengwa nawe kwa muda. Useme amina hapo. Alitengwa nawe kwa muda ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, ni zaidi ya mtumwa, ndugu yako, mwanao mpendwa wako, kwangu na mimi sana, na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. 17. Basi ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee Onesimo kama mimi mwenyewe unavyonipokea. Na kama utataka umuue kwa sababu unamdai. Fungu la 18 anasema, na kama amekudhulumu au amekuibia kitu chochote, ukiandika kwenye karatasi hicho kitu, deni hilo nitalipa mimi Paulo. Paulo ananunua kesi rasmi kwamba msamee deni la huyo Onesimo, nikitoka gerezani talilipa. Mchana wa leo Yesu alilipa deni letu msalabani. Yesu alimaliza yote msalabani. Alimwambia Mungu Baba, madeni yote ya watu wa ikulu ninayalipa, ya sasa, yaliyopita na yajayo. Hawa ni warithi pamoja na Kristo, wapokee Baba utakapokuja. Hawa ni wako, nimewanunua kupitia msalaba na deni lote nimelipa. Nipo hapa kukwambia deni lako la dhambi, deni lako la hatia, yote Yesu alishalipa. Hata dhambi ulizozifanya leo asubuhi zote Yesu alishazilipa. Sisi ni huru kama kina Onesimo. Barua inaendelea. Basi naam, ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana, uniburudishe moyo wangu katika Kristo. Fungu la 21. Kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndio maana nimekuandikia, nikijua kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Nukuta. Maana yake sijakuagiza umpe chakula, mpe. Sijakuagiza umpe maji, mpe. Sijakuagiza umfanyie posa, mfanyie posa. Na pamoja nayo uniwekee tayari mahali pa kukaa, maana nataraji hivi punde nitatoka gerezani. Mtego mwingine huo. Maana yake ninatoka gerezani na kuja kwenye hicho chumba changu kwako, nimkute Onesimo akiwa hai. Andaa chumba changu, karibu nakuja. Na Paulo anamaanisha nini hapa? Anamaanisha kwamba Mungu alinipeleka gerezani ili nikutane na mtu huyu mmoja Onesimo. Ninyi mlimuona Nero, ninyi mliona wale askari, nyinyi mlizani Yesu anachukiwa, lakini Yesu akafanya gharama niingie gerezani ili nikutane na Onesimo. Na Yesu ameniambia kazi yangu ya kukaa gerezani imekwisha, karibia ninatoka, niwekee chumba changu, karibu nakuja, maana kazi hii ya gerezani imekwisha. Asubuhi ya leo, gereza unalolipitia, gereza la shaka, la madhambi, gereza la familia, gereza la huzuni, upo hapo kwa muda, kwa uinjilisti. Hiyo kazi ikiisha, lazima Yesu akuache huru. Tumalizie barua yetu. Anasema, na pamoja nayo uniwekee tayari mahali pa kukaa. Epafra aliyefungwa pamoja nami katika Kristo Yesu akusalimu, na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendao kazi pamoja nami. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amen. Baada ya hapo kanisa zima likaa kimya. Ndipo Filemoni akamnyanyua Onesimo. Alipomnyanyua akamkumbatia, akatangaza, kuanzia leo wewe sio mtumwa tena, sitakuua tena, Sitakuchoma tena, sitakukata mikono tena, sikuweki msalabani tena, hautalala chumba cha watumwa tena, sitakumbuka deni lako tena, sitakumbuka dhambi zako tena, utakuwa mtoto wangu, wewe sio mtumwa rasmi. Asubuhi ya leo umepitia kwenye utumwa gani? Tafakari, umepitia kwenye utumwa gani? Na ikiwa Onesimo aliokolewa, Yesu akuondoe kwenye utumwa wako asubuhi ya leo. Ninapohubiri hubiri hili, kila anayeamini, nazungumza na kila anayeamini. Mnaweza mkawa wengi, wanaoamini wachache, lakini kila anayeamini sasa dakika hii Bwana anakufungua kwenye utumwa wako. Kisa hiki kinatufundisha nini? Sio kisa, habari ya kweli inatufundisha nini? Wanadamu wote walipowekwa bustani ya Edeni wakafanya dhambi, wanafananishwa na Onesimo, wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni, wakafananishwa na kina Onesimo. Maana dhambi iliingia kwa mtu mmoja, dunia yote ikalaaniwa. Mungu Baba anafananishwa kwenye kisa hiki na Filemoni. Antipas, Salpon, Werias anafananishwa na Shetani. Tuliondolewa kwenye bustani, tukawa watumwa wa hii dunia, wa dhambi, chini ya mamlaka ya Shetani. Shetani ambaye ni Antipas akawa akitutafuta, anakwenda kwa Mungu kumshtaki Ayubu, unamzingira, anamwambia Yesu jiangushe, takupa miliki. Akawa anatushtaki wakati wote. Ndipo Yesu anayefananishwa na Paulo akatoka mbinguni mpaka kwenye gereza la dhambi ambapo ni duniani, akakutana na sisi kina Onesimo. Siku moja akapelekwa msalabani Golgotha, akavumilia mateso yote, maana barua ilikuwa inaandikwa ya kutuacha huru. Na alipokufa msalabani akasema anapofufuka, tazama nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ndipo kina Onesimo malimbuko yakafufuka pamoja na Yesu, na baada hapo akapaa nao kwenda juu. Wakiwa kwenye malango ya juu, malaika akamuuliza Yesu, hawa bado ni wadhambi, wanafanya nini huku? Yesu akasema wawaonyeshe barua. Ndipo wale malimbuko wakaonyesha malaika wa getini msalaba, tazameni ile barua, deni letu lote limeisha, tazameni ile barua. Wakaruhusiwa kwenda mji mtakatifu, deni letu limeshalipwa. Na kama limeshalipwa, Filemoni ambaye ni Mungu Baba anatusubiri atupokee. Kanisa lake ambao ni malaika, Roho Mtakatifu na viumbe vingine wanasubiri watupokee. Hatutahukumiwa tena, deni letu la dhambi limeshalipwa na sisi tu huru milele na milele kupitia msalaba wa Yesu. Bwana tupe roho ya Paulo. Hebu naomba wote tuseme kwa nguvu, Bwana tupe roho ya Paulo. Bwana tupe roho ya Paulo. Paulo aliporudi akakuta Onesimo amepokelewa. Ukisoma Kolosai, Paulo anamwambia, anaandikia kanisa la Kolosai, anasema ninamtuma kwenu Epafra na Onesimo mtumwa mwaminifu. Baadaye wanazuoni na waandishi mbalimbali wanasema Onesimo ndo alikuwa kiongozi mkuu wa makanisa yote alioanzisha Paulo, kutoka mtumwa mpaka askofu kule juu. Hivyo Filemoni akitaka kumuona Onesimo lazima aandike barua, aruhusiwe na masekretari, ndipo akamuone, maana yeye alikuwa bosi. Mchana wa leo kutoka zero mpaka juu, Bwana akutoe zero mpaka juu. Kwaya Kinyerezi wanapokuja hapa, tunaenda kutoa wito, tunaenda kutoa wito. Ninyi ni akina Onesimo, na unamwambia Bwana, isimamishe familia yangu, simamisha maisha yangu, simamisha hali yangu ya kiroho. Bwana nisaidie, Bwana niokoe. Na nitatoa wito makini kabisa, yoyote atakayekuja hapa, wala usilazimike kuja kama hutaki hapa mbele. Yule anayejiona mimi ni Onesimo kweli, nahitaji uhuru. Onesimo katika familia yako, mke wako amekimbia, mume wako amekimbia, watoto wako hawaeleweki wako wapi, huo ni Onesimo. Uchumi wako, madeni yamekutawala, huo ni Onesimo.
Kuchukiwa tu bila sababu, huo ni Onesimo. Darasani uelewi, huo nao ni Onesimo, kutokuelewa darasani. Hali yako ya kutokutamani kubatizwa, kukosa wachumba. Na leo unasema Bwana nataka niwe huru. Na niko hapa, si watani. Yesu yuko hapa, yuko tayari kuwatufungua, kutuweka huru. Wale wanaosema sasa, Bwana Yesu naomba uhuru leo. Wewe wajua uhuru unaohitaji, wajua. Wala sitakupa mic utaje, wajua uhuru unaohitaji. Kila mmoja kuna kitu kinachomsumbua sana. Hata nilipokuwa nahubiri hapo, wengine walikuwa wakitokwa na machozi. Unajua namna ulivyo Onesimo, wajua. Kama sio Mungu Onesimo angeuawa. Kama sio Mungu Onesimo angekufa. Na wewe kama sio Mungu, katika mchana wa leo hauponi, hautoboi, na kuhakikisha hauponi. Bila Mungu hauponi. Tunahitaji muujiza usio wa kawaida kuturejesha. Wanaosema Bwana ninataka sasa unifanye huru, nyosha mkono wako, simama. Wanaoweza kusimama, simama. Wachungaji sasa wapite hapa mbele, kwaya endelea. Na sasa ninatoa wito wakina Onesimo wanaohitaji uhuru watapita mbele.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Nahitaji hata mtu mmoja tu apite mbele. Mmoja tu. Sihitaji wengi. Mmoja tu. Mmoja tu. Mungu awabariki. Ambaye anajiona yuko salama abaki. Anayejiona yeye ni Onesimo pita mbele tuongee na rafiki yetu.
Waoshwa kwa damu ya
Mnigeukie huku mbele wote.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Wamwandama daima Mkombozi,
Waoshwa kwa damu ya kondoo,
yako kwa msulubi wa mavazi,
waoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa kwa damu
itutakasayo ya kondoo,
ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu
itutakasayo ya kondoo,
ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu.
Wale wanaohitaji ubatizo, asante wanakwaya. Naomba tupishe sasa pembeni kidogo wanakwaya. Wale wanaohitaji ubatizo, tuzime mic hizo. Wale wanaohitaji ubatizo mchana wa leo sasa hivi tukitoka hapa ninakwenda kubatiza. Wanaosema Yesu nahitaji ubatizo, nataka kuwa kama Onesimo, nataka niingie ndani ya maji kwa njia ya ubatizo. Na tunao watoto wajitoa ubatizo kule, tunao wanafunzi. Pita haraka tuokoe muda hapa. Unajijua wewe unakwenda kubatizwa, sasa pita mbele na Bwana akubariki sana. Na anayebatizwa ni jasiri, akae nyuma, anapita mbele kwa ujasiri, aogopi watu. Bwana awabariki, Bwana awabariki. Endelea kupita mbele. Hawa wamejitoa kwenye kambi la watoto. Kwa Pastor Nyiriwa atajua nini cha kufanya. Pita mbele, pita mbele. Pita mbele, Bwana awabariki. Pita mbele. Pita mbele. Wale wanahitaji ubatizo, wale wanaohitaji ubatizo, pita mbele. Ukiona kuna mtu anakuja, mpishe njia, mpishe njia. Kina Onesimo sasa wanajitoa kwa ajili ya ubatizo. Bwana awabariki sana. Pita mbele. Pita mbele. Pita mbele. Wanaohitaji ubatizo, Bwana awabariki. Wachungaji wamekaa wapi na wainjilisti? Pastor Ngusa yuko wapi? Pokea watu, pokea watu. Wainjilisti, mbona mmejibana pembeni? Pokea watu, pokea watu. Yes. Pokea watu, pokea watu.
Bwana awabariki, Bwana awabariki, Bwana awabariki. Pita mbele, pita mbele. Bwana awabariki, Bwana awabariki. Pita mbele. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. Pita mbele kwa ajili ya ubatizo. Bwana yupo kazini sasa. Pita mbele, pita mbele. Usicheze na huu wakati, usicheze. Na sitatoa wito mrefu. Umelisikia neno, fanya maamuzi. Wakati wa kubembelezana umekwisha. Fanya maamuzi sasa. Mungu awabariki. Tunaita watu kwa ajili ya ubatizo. Tunaita kina Onesimo kwa ajili ya ubatizo. Ukiwa na jirani yako, ukiwa na jirani yako anahitaji